Habari ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi ya kuhusu kufanya tendo la ndoa au kupata video za sensa za mapenzi, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania basi utaanza na jumlisha 255 713 72 8736. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za sensa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano. Leo nimekusogezea faida tano za shahawa kwa mwanamke ukiwa unamwagia ukeni au ukiwa wewe mwanamke unamwagia ukeni shahawa, kuna faida ambazo utaweza kuzipata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni faida gani ambazo unaweza kuzipata pale unapomwagiwa shahawa katika uke wako. Lakini kabla ya kuendelea na somo letu ni kwamba jipatie Daima Kileni Tea ambayo itaweza kukusaidia kwa wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia kwa wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Sababu nani hii inamaanisha kwamba ni wale wenye upungufu wa nguvu za kiume ni kwamba namaanisha wale ambao wanawahi kukojoa, pia kukojoa haraka wakati wanaposhiriki tendo la ndoa, kuchoka haraka, na pia kwa yule ambaye anasimamisha uume lakini unakuwa mlegevu, na ni mojawapo ya upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kike ni kwamba kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa na pia kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa ni mojawapo ya upungufu wa nguvu za kike. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una tatizo mojawapo kama hayo, basi ni vizuri zaidi kutumia Daima Kileni Tea ambayo itaweza kukusaidia kwa tatizo lako ambalo utakuwa nalo. Tuendelee na somo letu ya kwamba faida za shahawa kwa mwanamke ukiwa unamwagia katika uke wake. Kuna faida mbalimbali ambazo unaweza kuzipata kama utapokuwa unamwagia katika uchi wa mkeo. Kuna baadhi ya wanaume ambao au kuna baadhi ya pia ya wanawake ambao wanakuta wanakuwa hawapendi kumwagiwa shahawa katika uke wao. Oh, si umwage chini, si nini. Fahamu kuna vitu ambavyo unakuwa unakosea au kuna vitu ambavyo unakuwa haupati katika mwili wako. Faida ya kwanza kabisa ni kwamba humfanya mwanamke awe na shepu nzuri kwa sababu shahawa zina virutubisho vingi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama hauna shepu, basi msisitize mumeo hawa na kumwagia shahawa katika uke wako, aisee, utatengeneza shepu kali kidogo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata. Kwa hiyo kama una shepu ya ubao, basi msisitize mumeo awe anamwaga shahawa katika uke wako. Lakini kumbuka, sio kila shahawa zinaweza kufanya kutengeneza shepu. Kuna baadhi ya wanaume wanapomwaga shahawa zinakuwa laini laini, yani kama maji maji. Hizo haziwezi kutengeneza shepu. Unapoona mumeo akimwaga shahawa zinakuwa hazina ubora, basi unamsisitiza mumeo kuwa anakula matunda, karanga, miogo ni sehemu au ni vitu ambavyo vinaweza kufanya shahawa ziweze kuwa na virutubisho ambavyo vinaweza kupelekea kuweza kutengeneza shape ya mwili wako wewe mwanamke. Kwa hiyo ni faida mojawapo unaweza kuipata unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu mumeo akawa anamwaga shahawa katika uke wako. Na pia faida nyingine, husaidia ngozi kuwa nyororo. Unaposhiriki tendo la ndoa, fahamu wazi kwamba mwanaume anapomwaga shahawa katika uchi wako lazima iweze kutengeneza ngozi kuwa nyororo. Kwa hiyo kama una chunusi au uso wako umekakamaa, basi fahamu kabisa kwamba unapofanya tendo la ndoa alafu mumeo akamwaga shahawa katika uchi wako, basi inaweza kutengeneza au inaweza kusafisha sura yako ikawa nyororo zaidi. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu mumeo akawa anamwaga shahawa katika uchi wako. Na pia faida nyingine, humfanya mwanamke awe mrembo hususani machoni. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, basi ni vyema zaidi kufahamu kwamba hiyo ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu mumeo akawa anamwaga shahawa katika uke wako. Kwa hiyo itapelekea macho yako yakawa na uangavu fulani. Hujawahi kuona mwanamke ana miaka 90 lakini macho yake yanakuwa yanavuta? Ni kwa sababu ya kwamba mumeo anakuwa anamwagia shahawa wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo kwamba hiyo ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu mume anamwaga shahawa katika uchi wako. Na pia jambo lingine ni kwamba mwanamke anakuwa na sauti nzuri. Ni vyema zaidi kutambua kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu mmeo akawa anamwaga shahawa katika uchi wako, basi ni vizuri zaidi kujua kwamba faida mojawapo ambayo unaweza kuipata ni kwamba sauti inakuwa nzuri na nyororo. Kama una sauti mbaya, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni vyema zaidi kufahamu kwamba unaposhiriki tendo la ndoa alafu unapotoa nani, mwanaume anapomwaga shahawa katika uchi wako inapelekea kutoa sauti, kufanya uwe na sauti nyororo na yenye mahaba zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua hiyo faida. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba unapomwagiwa shahawa katika uchi wako itapelekea kuweza kupata faida mojawapo ya kufanya sauti yako iwe nyororo zaidi. Na pia faida nyingine, hufanya mwanamke awe na upeo wa kufikiria kwa haraka zaidi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unafanya tendo la ndoa alafu mumeo akawa anamwaga shahawa katika uchi wako, inapelekea wewe mwanamke kuwa na upeo wa kuweza kufikiria mambo mengi mbalimbali, haijalishi ni mafanikio, haijalishi ni nini, imradi tu uwe mwanaume anamwaga shahawa katika uchi wako. Kwa hiyo hizo ndizo faida ambazo unaweza kuzipata pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mumeo na pindi anapokuwa anamwaga shahawa katika uchi wako. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hizo ndizo faida, au ni vyema zaidi kufahamu hizo ndizo faida unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu mumeo anamwaga shahawa katika uchi wako. Kama unahitaji ushauri au video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuanza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na 255 713 72 87 36. Na ni pia kama ni mara yako ya kwanza kulitazama, basi ni vizuri zaidi kuweza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali, hususan katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kumbuka unaweza kujipatia Daima KNT kwa shilingi 7,000 ambayo itaweza kusaidia wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.